Hey boss, vipi? Fresh fresh, ndio natoka kwa wakala hapa kutuma zile pesa, kwa sababu najua nimejitahidi sana, nimejitahidi tena sana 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 ni pesa nisitume mapema ili tupate na uhakika kufungua biashara nyingine, kwa sababu nataka kufanya mikakati ambayo itawezekana kwamba tutahakikisha kwamba tunafanya biashara inazidi kwa juu, kwa sababu unajua mwaka huu kidogo biashara iko vizuri, ukiangalia wateja nao wapo. Kwa hiyo pia nao ni jambo ambalo kwamba linafaa kwamba mimi mwenyewe niongeze pesa na juhudi kubwa sana yani katika kufanya biashara hii ili iende mbele. So kiukweli, acha tufanye kwamba mimi naelekea home sasa hivi hapa, na home na kubadilisha mavazi, and then tena nikitoka huko kubadilisha mavazi na kuja zangu huko, tunaendelea kupanga mchongo mwingine wa pesa kwamba kufungua kibangalo kule shamba, ili wanapokuja wageni tupate kufanya biashara zaidi, tuingize mara mbili yake zaidi. Samahani kidogo, samahani kidogo, samahani kidogo hapa na rafiki hapa kidogo.
Oa blaza, blaza, kama una jero nipe.
Hey. Hey.
Jero tu.
Jero, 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 jero. Hebu nishikie kidogo hapa, nishikie niangalie kidogo sawa, sababu kuna pesa ndogo hapa na sijui kuangalia angalia pia na
Eh? Blaza, hii simu.
ni karatasi. Unajua sijui pesa pesa
Blaza.
nimeweka wapi kwani? Subiri kuangalizia kijana, inaonekana una njaa sana. Tamaa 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 sana.
Unazo nyingi.
Acha hii. Chukua hiyo, itakusaidia sana.
Da.
Nyie kina nani? Mnaingia kwenye nyumba yangu bila ridhaa yangu na mnanisukuma.
Sisi ni wanasheria, tunashtakiwa kwa kudhulumu mali za watu.
Na tunakupa masaa 24 ushatoka katika mjengo huu.
Maisha yangu sasa yanaenda kuwa mabaya, na ukiangalia sina kitu ambacho nimefanya hata kimoja cha maana. Marafiki, wazee, ndugu, jamaa wote nimewatupa. Ningelikuwa mwema kwa ndugu zangu, basi sasa hivi nisingefikia hapa. Ama kwa hakika ukila mali ya mtu siku zote utavuna kile kile ulichokila na utalipwa kile kile. Sikutegemea kama ningefikia huko maisha yangu. Nilitegemea nije ni mtu maarufu sana na mtu mwenye ndoto ambayo nilitegemea itatimia. Kwa nini nilidhulumu mali za watu? Kwa nini? Kwa nini sikufanya jambo ambalo lingekuwa la msingi katika maisha yangu? Ama kwa hakika sio kila siku zinafanana. Siku zote huwa tofauti na muda huwa tofauti, hasa pale ambapo ninapokumbuka kuwadharau marafiki na ndugu na jamaa na wazazi. Laiti kama ningekuwa na rafiki, basi ningepata sapoti kubwa sana kwa marafiki zangu, na sasa hivi nisingekuwa hapa.